Kutekeleza ilani ya CCM kuanzia Januari 22 hadi Disemba 2022, wilaya ilikuwa imepokea bilioni 30 362 914 na 931 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kwa mchanganuo ufuatao. Halmashauri ya wilaya katika kipindi hicho ilipokea bilioni 17 579 302 895 na senti 62. MAUWASA, mamlaka ya maji safi na maji taka katika mji wetu wa Maswa, ilikwisha kupokea bilioni 1 434 517 086 na senti 74. RUWASA ilikwisha kupokea bilioni 1 899 200 elfu na 729 na senti 60. TARURA ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 4 054 milioni 252 elfu na 211 na senti 5. TANESCO ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 5 595 642 elfu na 7 na senti 99, ambayo inajumuisha jumla ya shilingi bilioni 30 562 914 931. Utekelezaji sekta ya afya. Mafanikio ya sekta ya afya katika kutekeleza ilani ya CCM ya mwaka 2020 2025 kwa kipindi cha mwezi Januari Disemba 2022 katika sekta ya afya, mafanikio yafuatayo yamefikiwa. Zahanati zimeongezeka kutoka 49 hadi 57. Lakini vituo vya afya vimeongezeka kutoka vituo 4 hadi 8, vyote vya serikali kuu. Nyumba za watumishi wa afya zimeongezeka kutoka nyumba 24 hadi 29. Huduma ya mkoba hasa maeneo ya vijijini zimefanyika 55. Huduma za utoaji wa matibabu bure kwa wazee inaendelea kutolewa ambapo jumla wazee 14,205 wamepatiwa huduma bure. Jumla ya kaya 5787 zimejiunga na mfuko wa afya ya jamii ulioboreshwa. Jumla ya vyandarua 61,326 vyenye viuatilifu vimegawiwa bila malipo kwa wananchi na watoto chini ya miaka 5. Huduma za dharura za kawaida kwa wagonjwa zimeimarishwa. Kamati za ulinzi na usalama za mtoto zimeanzishwa kila kata katika kata 36 na uwajibikaji wake umekuwa na mafanikio zaidi ya 100%. Katika kutekeleza ilani ya CCM 2020 2025, mafanikio yafuatayo yamepatikana. Ongezeko la matumizi ya zana bora za kilimo, mfano majembe ya palizi 80 yamekopeshwa kwa wakulima kupitia Bodi ya Pamba Tanzania.
Ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, katika tathmini hii ya kukagua miradi ya maendeleo yapo mambo mbalimbali yaliyojitokeza ambayo kamati ya siasa inatoa ushauri kwa serikali ili yafanyiwe marekebisho yasiendelee kujitokeza mara kwa mara. Ndugu wajumbe wa halmashauri kuu, kwa utekelezaji wa miradi hii husika, ni mategemeo yetu kuwa tathmini hii itaonyesha hali halisi na ubora wa miradi tuliyoitembelea, na tuna uhakika kuwa ushauri huu ukizingatiwa, tutazidi kuimarisha chama na serikali yetu na kufanya wananchi waendelee kuwa na imani na chama chetu cha Mapinduzi na taifa kwa ujumla. Taarifa hii ya tathmini imeambatanishwa na ni kama ifuatavyo. Simama. Kituo cha afya. Mama Samia ametoa fedha nyingi sana kwenye kituo hiki. Ukitembea Senane sasa hivi utafikiri ni hospitali ya wilaya. Kama unabisha kaone pale.
Na mradi husika vizuri kabisa, uko vizuri, isipokuwa kuna changamoto ndogo. Kituo cha afya hakina maji. Changamoto ya pili, bado havijanunuliwa vifaa vya tiba havijanunuliwa hadi sasa. Ushauri, mradi uanze kufanya kazi kabla ya tarehe 1 mwezi wa 6. Ushauri, vifaa ambavyo havijanunuliwa vinunuliwe mapema kabla kituo hakijafunguliwa, maana fedha zipo. Thamani ya mradi ni milioni 20. Imeridhika na mradi, lakini na ushauri, watumishi wanahimizwa kutunza majengo na mazingira ya shule vizuri. Muhimu madarasa mawili na ofisi ya walimu na matundu 6 ya choo Mwawai. Na simame.
Tupeleke kwenye kata. Tunampongeza sana halmashauri ya wilaya ya Maswa Mheshimiwa Rais wetu Samia kwa kazi nzuri alizozifanya, na mpaka sasa nchi inazidi kumeremeta. Niwaombe wana Maswa, 2025 mpaka 30 twendeni na mama.
Aliyesimama.